Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wasieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, kitu ambacho kwamba sote tunakikubali ni kuwa zamani, miaka 50 ama 80 nyuma, ilikuwa watu kusoma ni kitu kigumu sana, mpaka wasafiri safari ndefu kutafuta elimu. Ilikuwa hakuna njia nyepesi ya watu kuweza kusoma. Elimu ilikuwa kupatikana ni vigumu, na wale ambao kwamba wako na elimu kupatikana pia ilikuwa ni vigumu. Lakini jambo linalotushangaza saa hii, elimu ya sasa imeenea na imezidi kudevelop vizuri sana. Kila mahali vitabu viko, na hata kwa simu zetu mtu yuweza soma akawa ni mwanafunzi wa shekhe fulani, yeye yuko Kenya na huyo shekhe yuko nchi nyingine. Na saa hii tuko zama kwamba wasomi ni wengi sana, lakini masikitiko, saa hizi kusoma ni rahisi na wasomi ni wengi. Saa hizi ndio tabia imezidi kuwa mbaya zaidi. Wakati wasomi ni wachache na kusoma ni vigumu, tabia ilikuwa ni nzuri sana. Wazee wetu zamani kusoma kwao ni ngumu na wasomi walikuwa ni kidogo, lakini mashaallah tabia walizokuwa nazo ilikuwa ni kheri sana. Saa hizi wasomi ni wengi, kusoma ni rahisi, lakini tabia ni mbaya sana. Ni mtu amuombe Allah ampatie taufik awe na tabia nzuri. Ndio maana mara nyingi tumefundishwa dua, ukiwa wajiangalia kwa kioo unaomba Allahumma kama ahsanta khalqi fahassin khuluqi, Ee Mola wangu, kama ulivyotengeza maumbile yangu basi nitengezee tabia yangu. Fahamuni ya kuwa kuna mwanamke ambaye kwamba ilikuwa anafunga usiku, anafunga mchana na anaswali usiku, imani yafanya ibada nyingi sana, lakini kana tudhi jirana, ilikuwa anamuudhi jirani wake. Na Mtume alipoelezwa kadhia hii akasema hiya finnar, mwanamke huyu yuko motoni. Kwa hiyo tabia njema ni muhimu sana, kwa sababu mtu atakuwa attractive na tabia yako, hawi attractive na swala yako. Hata wale ambao kwamba wamesilimu, ikiwa wamejaliwa kusilimu kwa tabia, basi hakuna mtu aliyesema nimesilimu kwa sababu wewe wajua kufuga ndevu. Ama nyinyi mshasikia mtu huyo? Hakuna mtu amesilimu kwa sababu wewe wavaa kanzu haivuki kongo mbili, haivuki macho mawili, hakuna. Lakini mtu atasilimu kwa tabia nzuri utakaomuonesha. Si kejeli mtu kuvaa sunna, wala si kejeli mtu kufuga ndevu. Zote hizi ni sunna ambayo kwamba natatarabu bihi ila Allah. Na tumuomba Allah tujalie tuwe tumemwiga Mtume kwa kuigiza sunna zake kama hizi. Lakini kitu muhimu, inatakiwa sisi tulinganie watu kwa tabia zetu, tusilinganie watu kwa maneno peke yake na vitendo ni tofauti. Hakuna mtu ambaye kwamba hatamani yeye kuwa na tabia nzuri au mtoto wake kusifika na tabia nzuri.
Sikieni hadithi, alafu sijui kama itakuwa mwaelewa kama nilivyoelewa mimi, lakini nitajaribu niwaeleweshe nilivyoelewa mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu as-salihah. Dunia ni pumbao, na pumbao bora la dunia, liwazo bora la dunia, starehe nzuri ya dunia ni mke mwema. Hapa mke mwema je, amekusudiwa kwa sababu anampatia mume wake huduma nzuri ya chakula na ya kitandani na mengine, ama imekusudiwa nini? Imekusudiwa mke mwema ni pumbao lako katika dunia, kwa sababu 100% mwanamke akiwa mwema ni guarantee mtoto atakuwa mwema. Katika Qur'an hajatajwa mwanamke mwema ambaye kwamba yuko na mtoto muovu, lakini ametajwa baba mwema aliyekuwa na mtoto muovu. Sijui mnanielewa? Nuh alayhi salatu wasalam ni baba mwema, lakini amekuwa na mtoto muovu kwa sababu asili pia mke wake hakuwa mwema, na hii ni mtihani Allah alimpatia Nuh. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, na mtoto wake alikuwa muovu sana, lakini mama akiwa mwema ni guarantee mtoto atakuwa mwema. Ndio ukaona mamake Maryam alikuwa mwema na Maryam akawa mwema. Na siku zote mama mwema yujulikana kwa yale malengo atakayomwekea mtoto wake. Maryam mamake alisema, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Amekusudia yule yuko tumboni kwake awe ni huru mwenye kuhudumia mambo yanayomhusu Mungu katika misikiti, na akadhania kwamba anayeweza kufanikisha hilo ni mwanamume, si mwanamke. Lakini Allah akamprove wrong, akamuonyesha kwamba kuna mambo wanawake wanaweza fanya na wanaume wengi wakashindwa. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha. Yasema laysa adh-dhakaru kal-untha, ndio, lakini Allah akamuonyesha untha huyu, mwanamke huyu si sawa sawa na wanawake wale wa kawaida. Ya Maryam inni istafayt, ya Maryam inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'i alamin. Huyu ni mwanamke aliyechaguliwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mwanamke mwema atakupatia kizazi chema, na pale wallahi utakuwa na mtoto mzuri kila unapotembea, hata kama uko na njaa itakuwa unafurahika, sababu kila mmoja anatamani mtoto wangu angekuwa kama wa fulani. Wewe baba utakuwa wasikiaje watu wakisema hivyo katika mtaa? Lakini pale utakapokupata mtoto muovu, wewe baba hata ubilionea kiasi gani, itakuwa kila siku waishi na presha na dhiki, kwa sababu kila mmoja asema mtoto yule Mungu amlaani, na mzazi wake aliyomleta Mungu amlaani. Pale mtoto anapoambiwa ana tabia mbaya, huwa imetosheleza kujulisha kwamba wazazi wake ndio wenye tabia mbaya. Ndio maana Maryam alayhi salatu wassalam alipokuja na yule mwanamke watu walishangaa, alipokuja na yule mtoto watu walishangaa. Waambia, ya ukhta Harun, ma kana abuki imraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Umemtoa wapi mtoto? Na hii tabia ya ukahaba walmumisa, udanguro, umeutoa wapi wakati babako alikuwa mwema, mamako alikuwa mwema? Bimaana mtu tabia yake iliyochukua kwa wazazi wake. Na hao wanashangaa, tabia kama hii mbaya umekuwa nao wewe Maryam, basi umeichukua kwa nani? Babako ni mwema, mamako ni mwema. Kwa hiyo pale mtoto anapoambiwa ni muovu, imetosheleza kujulisha wazazi wake ni waovu. Walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Siku zote ardhi nzuri yatoa mazao mazuri, lakini ardhi mbaya itatoa mazao mabaya.
Kwa hiyo watu wengi wako katika tabia, wanataka watoto wazuri, lakini wamesahau ukiona vyaelea jua vimeundwa. Nikisema Kiswahili hichi mnanifahamu. Kitu chochote kizuri ukiona kiko kizuri, jua kilitengezwa, hakikuwa kizuri moja kwa moja. Hii mada inakuhusu wewe kijana, labda wewe hujakuwa mzazi, lakini unataka kuwa mzazi, na yule ambaye kwamba ashakuwa mzazi. Tabia njema ni kitu muhimu sana iliyosisitizwa katika dini, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumilizwa ili nitimize tabia njema na akhlaq nzuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza, wewe ukitaka mtoto wako awe na tabia nzuri, angalia mke unayemuoa ni nani, kwa sababu anayesaidiana na wewe kwa malezi ni mke wako. Usiangalie unayemuoa ni uliompenda, ustareheshe moyo wako na kiwiliwili chako. Jiulize, mtoto nitakayempata atapewa malezi gani? Leo utaona vijana wengi wanauliza, ustadh, mimi nimempenda Mkristo, yafaa nimuoe ama haifai? Mimi nitakwambia yafaa muoe, lakini nitakuhusia usimuoe. Kufaa yafaa, lakini kukuhusia nitakuhusia usimuoe, kwa sababu si kuangalia hisia zako, angalia huyu unayemuoa utapata mtoto na yeye baadaye. Ikiwa hawa wanawake wa Kiislamu tuketi na wao wiki mbili wiki tatu, tuachana na wao, na makesi ya mahakamani, mama yupigania mtoto, baba yupigania mtoto. Je, yule kwamba si Muislamu wewe mumuoa, waweza sema tushaweka agreement tuachane, kufa kupona. Kuna kuachana kwa kuachana na kuna kuachana kwa kufa. Wewe ukifa mwanzo, mama atakubali watoto waende kwa dadako wakati wewe mama yuko, atawachukua wao wawalee. Sasa wewe utarajia yeye akiwalea atawapa malezi gani? Sasa hapo lazima uangalie mbele, usiangalie tu wewe mwenyewe. Angalia sisi tunataka tulee watoto ambao kwamba watapeleka gurudumu la dini ya Kiislamu mbele. Tatizo si kuwa na watoto wengi, tatizo ni kuwa na watoto wema. Na hapo ndipo wengi tumefeli, ndipo wengi tumefeli. Na kwa nini tumefeli? Kwa sababu shida yetu sisi tunataka wake wema, wakati asili yetu sisi wenyewe si wema. Wewe wataka mke mzuri wakati wewe mwenyewe si mzuri. Sikusudii uzuri wa maumbile, na kusudia uzuri wa tabia. Alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat wattayibatu littayibin wattayibuna littayibat. Ili upate mke mwema, ni jitahidi wewe uwe ni mwema. Kwa hiyo malezi kwanza yaanza malezi mazuri kwa nyinyi wazazi ambao kwamba mutazaa, mutataka kulea wale watoto. Lazima nyinyi muwe ni wazuri ndio muweze kutoa malezi mazuri. Na hii ndio haki ya kwanza ya mtoto anafaa afanyiwe na mzazi wake. Na bila shaka wewe mzazi ukikosa kutekeleza majukumu yako kwa mtoto wako, mbele ya safari utakosa haki zako kwa mtoto wako. Umar al-Khattab radhiallahu anhu ankujiwa na mzazi, baba yashtaki, mtoto wangu anisikii, mtoto wangu rudeness, mtoto wangu haelewi ninamwambia. Umar al-Khattab akamtaka mtoto huyo aje. Alipofika mtoto kwa Umar al-Khattab, fabadaa yu'annifuhu wa yu'atibuhu wa yalumuhu ala uquqihi liwalidihi, ikawa yomkejeli, yomkemea, yomkaripia, wewe mbona ni mbaya kwa babako? Mtoto anamuuliza, ya amira almu'minin, alaysa li haqqun ala walidi, je, mimi sina haki juu ya babangu? Yeye tu ndo ana haki kwangu. Akamwambia, naam, una haki zako. Fama hiya huquqi alayhi, haki zangu ni zipi juu yake? Akamwambia, haki ya kwanza, Akuchagulie mama mwema. Haki ya kwanza, akuchagulie mama mwema. Mzee mmoja imefika wakati wake wa kufa, amewaita watoto wake, akaambia, enyi watoto wangu, je, nyinyi mwakubali ya kuwa nimewatendea mazuri mlipokuwa wadogo? Tutasema naam. Na mwakubali ya kuwa hadi saa hii nawafanyia mazuri? Tutasema naam. Na je, mwakubali ya kuwa niliwatendea mazuri kabla hamjazaliwa? Tunasema hiyo hatuielewi wala hatuikubali. Kabla hatujazaliwa vipi umetutendea mazuri wakati bado hatujaingia duniani? Baba akamwambia, niliwatendea mazuri makubwa kabla hamjazaliwa, kwa kuwa niliwachagulia mama mwema. Hiyo ndio kitu cha kwanza kizuri mzazi yotakiwa amfanyie mtoto wake. Chagua mama mwema. Watoto wengi ambao kwamba Allah amewajalia wameongoka, wanasononeka pindi wanapoona wazazi wao ni kwa hali gani wako nazo barabarani. Leo utapata mtoto ni imamu katika msikiti na babake ni mlevi, atoki baa. Wewe utakusema mtoto huyo anaishi kwa dhiki kiasi gani? Mtoto labda yoswali swala tano na mamake yeye ni kiguu na njia, yabadilisha hoteli hii na hoteli ile, hiyo ndio biashara yaendelea nao. Ni dhiki pia yopata. Kwa hiyo kabla huyu mtoto kudhikika kupitia mzazi wake, ni wewe saa hii uangalie ni kitu gani utakaomtengezea mtoto wako kwa kumchagulia mama mwema. Huyu mtoto wa Umar bin Khattab, mimi mamangu alikuwa ni mtumwa, ametawaliwa na mtu majusi anayeabudu moto. Sasa huyo ndo mamangu saa hii. Kwa hiyo haki ya kwanza tayari babangu ameshanikosesha mama mwema. Haki ya pili, an yakhtara laka isman hasanan, huyu baba akuchagulie jina zuri. Jina zuri, maanake jina pia liko na athari kwa yule mwenye kuitwa, si ndio? Kuna baadhi ya watu utapata mtoto anaitwa Mashaka. Mashaka, alafu baadaye nakupatia mashaka sasa. Au mwingine anaitwa Usiku, mambo yake yote yatakuwa ni giza ya usiku usiku tu. Kuna mmoja katika, nimeona video yake, ni katika wasanii tu wa kwa hizi tamthiliyat. Aulizwa, wewe mtoto wako yuitwa nani? Asema mimi mtoto wangu yuitwa Boss. Mtoto wake yuitwa Boss. Sababu kwa nini mtoto wako muita Boss? Asema namuita Boss mtoto wangu kwa sababu tano. Sababu ya kwanza, nimemuita Boss kwa kuwa akiitwa Boss ni mtoto, kisha kama mimi babake ni Muhammad itakuwa Boss Muhammad. Kwa hiyo asli ya boss itakuwa ni nani? Ni mtoto wako ni babake? Itakuwa asli ya bosi mwenyewe ni nini? Babake. Sababu ya kwanza ni hiyo. Sababu ya pili, nimemuita boss kwa sababu boss ni jina lisilohusiana na dini. Mtoto wangu yupo atakuja kubadilisha dini mbeleni, asilazimike kubadilisha jina. Jina lake libakie vile vile boss. Sababu ya tatu, nimemuita boss ili maasidi kila ukimuita waumie. Maasidi kila ukimuita waumie. Siku zote asidi hataki uwe wewe uko na cheo zaidi yake, si ndio? Lakini sasa ndio jina lake sasa. Wewe ukiwa ni asili yako utabakia ukimuita boss. Sababu ya nne nimemuita boss nikitarajia ikiwa hatakuwa ni mwenye kampuni yake, basi atakuwa ni kiongozi katika kampuni, awe boss, jina litam effect. Huyo amesema hivi, lakini kinachotakiwa ni wewe umchagulie mtoto wako jina zuri. Umar bin Khattab amekujiwa na mtu kijana, yamuuliza kijana, wewe ni nani? Akamwambia, bwana, mimi Tolea jina akamwambia mimi ni Lahib, Lahib yani miale ya moto ile. Babako anaitwa nani? Akataja jina la baba pia linalohusiana na moto. Akamwambia rudi nyumbani, nyumba yako yateketea. Yaani jina la mtoto ikawa ni moto na jina la baba linahusiana na moto. Akamwambia rudi nyumbani, nyumba inateketea. Na kweli aliporudi ilikuwa nyumba inaungua. Kwa hiyo haki ya pili, lazima muangalie mtoto wako jina zuri. Ndio ukaona hata wale watu waovu wabaya wabaya, hakuna watu waovu wabaya watajipa jina zuri. Wote wanajua wanachokifanya ni baya, ni kibaya, ndio maana wanajipa jina baya. Kule Tanzania kuna kikundi kinaitwa Wajukuu wa Ibilisi. Wajukuu wa Ibilisi hao kukutana nao wewe utakula tu mapanga. Ndio maana wamekuwa wajukuu wa Ibilisi. Na wote magangu wanaofanya mambo mabaya mabaya hawajipatii jina zuri, jina ni baya. Mtoto huyu akamwambia Umar al-Khattab, mimi babangu ameniita Jula. Jula ni ule mdudu mara nyingi yuacheza na kinyesi cha mbuzi, yakisukuma kwa nyuma hivi. Sasa mtu hapo kama ameitwa jina la mdudu ambao kwamba yucheza na kinyesi, wewe utarajia awe na tabia nzuri tena? Mwisho, haki yako kwa babako, ayuallimaka alquran, akufundishe wewe Qur'an. Nasikitika kusema masahaba ridwanullahi alayhim kuna waliosilimu wakiwa ni miaka 40, na hapo ndio Qur'an yateremshwa kwa wahi, na wakanang'ana kuisoma Qur'an wakiwa na miaka 40. Leo mtoto yozaliwa akiwa wazazi wake ni Waislamu mpaka kufikisha miaka 40 na Qur'an hajui kuisoma. Ni aibu kwa mtu akishindwa kusoma English, chemistry na physics, lakini si aibu akishindwa kusoma Qur'an. Hii ndio zama tunaishi nao. Wewe watarajia vipi mtoto awe na tabia nzuri wakati hajui kusoma Qur'an? Qur'an ndio nuru ya maisha. Wa anzalna ilaykum nuran mubina. Qur'an ndio mabaraka, wa hadha kitabun anzalnahu mubarak. Vipi wewe unajifakhiri kwamba ni Muislamu wakati umeishi katika Uislamu more than 20 years na kitabu kinachohusiana na Uislamu hujui kukisoma? Wacha kujua kukifahamu, hata kukisoma hujui. Watu walipata tabu sana corona ilipoingia, hakuna kuswali misikitini. Wengine waliojaliwa kujua kidogo Qur'an ilikuwa swala yote wao wamekoma na suratul Fatiha na Muawwadhataini na suratu Inna A'tainaka wal Asr na Qul huwallahu. Hizo wale waliojaliwa kidogo kujua Qur'an ndio walikuwa wakiendelea na hizo, zinakaririwa kila siku hizo hizo. Ni wajibu kwa Muislamu aweze kuijua Qur'an. Hii Qur'an ndio imemwamrisha mtoto awe mwema, wasila insana biwalidayhi ihsana. Sasa pale mtoto hajui kusoma Qur'an, wewe Muislamu unajifakhiri vipi na Uislamu wako hujui kusoma Qur'an? Watu wengi tunajua kusoma maneno ya watu, lakini hatujui kusoma maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Fakhri kwa wapi? Kwa hiyo ikiwa hii ndio generation saa hii tunaishi sisi nayo, vijana wengi hawajui Qur'an kando na kujua dini yao. Kesho hawa si ndio watakuwa ni mababu, ndio viongozi, watawapatia nini wajukuu zao? Ndio tunaelekea zama kwa kwamba hii Qur'an itakuja kupotea kabisa. Tunaelekea wakati ukisema Allah watu watakuwa shangaa, Allah ndo nini, ndo kitu gani? Tunaelekea huko, kwa sababu ukitaka kujua kesho ikoje, angalia leo tuko kwa hali gani, na kesho tutajua tukoje. Kijana akasema mimi hiyo haki pia sikupewa. Umar bin Khattab akamwambia idhhab faqad aqaqtahu fi sighar wa huwa ya'uquka fi al-kibar, nenda umemfanyia mabaya akiwa mdogo Sahihi yeye kufanyia mabaya wakati wewe ni mkubwa. Kwa hiyo kile kitakachofanywa na mtoto ni kile alichotangulia kupanda mzazi, atavuna kile alichopanda kwa mtoto wake. Ni lazima mimi na wewe tuketi chini tujiulize tabia tuliyokuwa nao ikoje, ni tabia gani? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni utafute mke mwema na mwanamke atafute mume mwema. Kitu kinachoangaliwa ni tabia mzuri. Nimefurahi sana kumsikia shekhe mmoja akisema tabia mzuri. Sikia, mtu akiwa na tabia mzuri, akiwa na kabila zuri, akiwa na mali, akiwa na cheo, akiwa ni mwenye kuheshimika, hizi zote zitakuwa ni zenye faida kwa mtu ikiwa yuko na tabia nzuri na yuko na dini. Neema zote zinakuwa ni neema baada ya mtu kuwa na dini na tabia nzuri, lakini neema zote haziwi ni neema ikiwa mtu hana dini wala tabia nzuri. Ndio maana nyingi tunasema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Ukipata neema hii ya kuongoka, bali zingine zote zitakuwa pia ni neema kwako. Mfano wake anasema kuwa na tabia mzuri na dini ni sawasawa kuwa na namba moja. Sawa, wewe uko na namba moja, alafu uwe uko kabila zuri ni sufuri mbele ya moja. Sufuri mbele ya moja inakuwa ni ngapi? 10. Alafu uwe na mali, sufuri nyingine inakuwa ngapi? 100. Alafu uwe na cheo, sufuri nyingine 1000. Alafu uwe ni mtu ambaye kwamba unakubalika, uko na shuhura, wafahamika, sufuri nyingine inakuwa ni 10,000, si ndio? Sawa. Tusisahau kwamba hii one ni tabia nzuri. Wewe ukose tabia nzuri, toa one, uko na sufuri ngapi? Hiyo sasa ni ngapi? You have nothing, si ndio? Kwa hiyo ukiwa una tabia nzuri, shehe, hauna chochote. Ili hizi sufuri zote zifanye kazi, ni lazima ile moja ipatikane. Ikikosekana ile moja, hizi zingine zote zifanye kazi. Na ukasema ukiongoka na ukaona tabia nzuri ni neema kubwa itakayofanya hizi nyingine utakazokuwa nazo pia ziwe ni neema. Lakini ukikosa neema hii ya mwanzo, hizi zingine ukiwa nazo si neema kwako, ni majanga. Kitu cha pili kwa upande wa malezi ni kuwa wewe ni mwenye kumwomba Allah tabaraka wa taala chochote unachofanya. Kwanza kumwomba Allah akupatie mke mwema. Lakini leo imebadilika ile salatu istikhara. Mara nyingi ukienda kuposa, kuna shairi nilikuwa nimelisoma nimelisahau, wanasema idha khatabna ghaniya qaumi, idha yani matajiri wakiposa wanawake, dhahabna bilmasarati walbishara. Mtu tajiri akiposa mwanamke, wale wanawake wanafurahika na wanakuwa na bishara. Lakini idha jaa faqira qaumi dhahabna ila salati al-istikhara. Lakini wakija wale ambao ni maskini wewe, haya hapo ndo mwanamke mwambie subiri swali salatu al-istikhara, alafu baadaye kwamba ni swali nimeona mna khair, kumbe utakiwi hauna bunda, poketi yako iko na matundu mengi. Wajua mimi nasema mara nyingine jua likiwa kali, afadhali lile jua ambalo kwamba linachoma mwili utatoa jasho, lakini kuna jua lingine likiwa kali linachoma mifuko yakauka au ingizi chochote. Jua hilo watu wanaona tabu kulivumilia, si ndio? Lakini jua la kutoa jasho tunafuta feni na AC. Sasa lazima kwanza uombe Mungu upate mke mwema. Usiangalie mke uliompenda, angalia mke mwema. Mke mwema ni msingi mkubwa sana, Na hapo muomba Allah tabarak wa taala, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Muombe Allah akupatie mke mwema. Leo subhanallah, nasikitika mimi, vijana wengi utapata kijana yuko na stress. Baadhi ya vijana, na ukiwa kidogo shaka shaka kijana, ndio unapata changamoto za vijana. Kijana kwa ustadhi, mimi nimempenda kufa kupona, na tupendana kiuhakika, lakini familia inikataa. Sasa niko na stress, mimi nifanyeje? Siku zote ukiishi katika dunia hii kwa yakini, alichokupangia Mungu utapata, hautakuwa na stress. Ukiishi kwa yakini kile ambacho kwamba Mungu hajakupangia hupati, hautakuwa na stress. Wewe tu utangojea nilichopangiwa Mungu. Je, ni kweli wale wanawake tuliowapenda na tunawaoa? Wewe mpaka ufikie moyo mwanamke unawakataa wangapi? Au umepanga kuwaoa wangapi mpaka leo umemuoa mke mwingine? Labda kuna wanne ulipanga moyo huu, imetokea matatizo. Kapanga moyo yule, katokea matatizo. Kama si ati matatizo, ni kwa kuwa wewe uliochagua bado si yule aliyokuwa umepangiwa. Mwisho wa mwisho utapata yule aliyopangiwa. Kwa hiyo usisikitike, jua ya kuwa alichokupangia Mungu ni bora kwako. Wewe muombe Mungu akupatie mke mwema, na baada ya kupata mke mwema, jua ya kuwa kupata watoto ni neema kutoka kwa Allah. Usidhanie ya kuwa kila panapolimwa lazima papatikane mavuno. Kuna sehemu nyingine yalimwa na mavuno hayapatikani. Sasa kwanza muombe Mungu. Leo usikie kijana akiwa amempenda mwanamke fulani amekataliwa, yuenda kwa baba ama yuenda kwa wataalamu wazee. Kuna mmoja aliyoniambia mimi nikiwa Tanga mwaka 2010, wakati huo sijaanza dawa, maana dawa nimeanza 2011. Aliwahi Muhammad, ni kijana tumeleleka tu mtaani, lakini nimeona naye Tanga, akaniambia wallahi mimi naweza kupatia dawa. Dawa ukimsalimia mwanamke tu kwa mkono, huyo mwanamke atakufuata kuanzia Mombasa mpaka hapa Tanga ulipo kwa miguu, si kwa gari, kwa miguu. Sasa haya mapenzi yanayojengwa kwa madawa dawa fulani na watu kudanganyana, ndio baadaye inakuja kuleta maafa. Wewe tafuta na muombe Mungu, kile ulichopangwa na Mungu ndio utapata. Usidanganye kile unachotaka wewe upate. Allah ndio anajua kheri yako iko wapi na shari yako iko wapi. Wewe hujui. Ni mara ngapi sisi tutamani vitu alafu tukivipata twajuta? Kuna wengine walitamani sana wapate watoto, baada ya kupata walijuta kwa nini wamezaa. Na dunia ilivyokuwa duni, aliyokuwa na mtoto yujuta kwa nini amepata mtoto, na asiyekuwa na mtoto yutamani laiti angepata mtoto. Hiyo dunia tuliokuwa nayo sisi. Kwa hiyo tutafute njia mbovu kwa kupata mke. Na ukipata mke muombe Mungu akupe mtoto, si mtoto yoyote. Muombe Mungu akupatie mtoto mwema. Na hapa natoa faida moja. Manabii walikuwa wako na yakini sana kwa dua wanaomba. Wewe ukienda katika kampuni kuomba kazi, waweza kuomba kazi kabisa ukasema bwana, mimi naomba kazi hapa, alafu nataka mshahara usiwe chini ya 100,000. Waweza fanya hivyo? Si kwanza lazima ujue kwamba umekubaliwa ndio baadaye ueleze mshahara, si ndio? Lakini manabii wa Allah wanamuomba Mungu na tayari wamemwekea Mungu sifa, ukitupatia tupatie kwa namna hii, hatutaki kwa namna hii nyingine. Kuonyesha kwamba kuna yakini kwamba yule anayemuomba lazima atawapa. Nabii Allah Ibrahim aomba Mungu, Rabbi habli min as-salihin. Nabii Allah Zakaria aomba Mungu, Rabbi habli min ladunka waliya. Ewe Mola wangu nipatie mtoto mwema utakayempenda wewe. Ewe Mola wangu nipatie mtoto mwema wa tabia nzuri. Kwanza si ujue kwamba utapewa, alafu ndio ueleze sifa unazotaka. Kuonyesha kwamba uko na yakini unachokiomba utafanyaje?
Utapata. Na wewe kuwa na yakini, najua unayemuomba si kiziwi, maadamu hujafa wala hujaondoka duniani, mtoto utapata inshallah. Usikate tamaa mpaka siku ile utaingia kaburini, na usikate tamaa kwa kuwa kisichowezekana ni kile Mungu hajakukadiria, na hakuna mtu anayejua amekadiriwa na Mungu vitu gani na hajakadiriwa na Mungu vitu gani. Wewe tu weka nia njema na tarajia muda ukifika utapata. Lakini umeketi mwaka 2, 3, 4, 5 hujapata mtoto, waenda kwa babu upewe dawa, alafu ambiwa dawa hii iweke chini ya mto, na hii nyingine mke wako akimaliza kuoga avae katika nguo zake za ndani, avae awe nayo, utapata mtoto. Sheikh, mambo gani haya? Kisha utarajia mtoto huyo ulimtafuta kwa njia hizi mbaya aje awe mwema? La, atakuja awe na adhabu kwako. Muombe Allah tabaraka wa taala akuruzukie mtoto mwema, ili atuambie kwanza mama mwema, kisha umuombe Allah. Kitu cha tatu, pale unapopanda mbegu ya kutafuta mtoto mwema, pia usisahau kuomba dua. Unapopanda mbegu yako ya kutafuta mtoto mwema, usisahau kuomba dua. Allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytana mimma razaqtana. Hiyo dua muhimu sana. Alafu ngoje amri ya Allah tabaraka wa taala. Sisi hatupendwi na Allah kushinda Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokuwa anapendwa na Allah. Lakini Ibrahim alayhi salatu wassalam alipewa mtoto baada ya kuwa ameshazeeka. Mimi nauliza swali. Mara nyingi mtu akioa kati ya mke na mume ni nani anakuwa mdogo? Mke, si ndio? Sasa ikiwa mdogo amezeeka, mkubwa yuko hali gani? Zaidi yake, si ndio? Sasa angalia Ibrahim akibashiriwa mtoto, mke wake anasema aalidu wa ana ajuz, nitazaa vipi mimi nishakuwa kinyanya kizere? Ikiwa huyu mdogo shakuwa kizere, yule mkubwa yukoje? Ndio akasema wa hadha bali sheikha, na mume wangu pia ni mzee kabisa. Sasa ikiwa mke ambaye aliolewa akiwa mdogo ni mzee, huyu mume mkubwa ni mkubwa, akimuoa anakuwa mzee kiasi gani? Lakini hivyo hivyo Allah akaonyesha kwamba muda wa kupata nyinyi watoto ni pale mtakapozeeka. Usiishi ukikata tamaa. Jua ya kuwa uko na Mungu ambaye kwamba yuwaweza kufanya chochote wakati wowote. Kwa hiyo kitu kimwomba Allah tabaraka wa taala, wamuomba kupatia mtoto mwema. Hata Zakaria alayhi salatu wassalam ittakhadha makana al-khalil wa qala bi sawtin khafi yunaji rabbahu al-ali rabbi hab li min ladunka wali. Aliketi peke yake kando kwa sauti ya chini, anamnong'oneza Mola wake, na alijua sehemu nzuri anayoipenda Allah ni msikiti. Fanadatuhu almalaika wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, na akajua dua nzuri ya kumwomba Allah ni pale utakapokuwa katika swala, kwa sababu ahabbu al-a'mali ila Allah as-salatu ala miqatiha. Na akajua sehemu iko karibu na Allah ni pale atakapomuomba akiwa katika sijida, na hapo akiwa katika sijida alikuwa akiomba Rabbi la tadharni fardan wa anta arhamur rahimin, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Rabbi habli min ladunka waliya. Hii dua ikariri kila unapoamka kuswali usiku, muombe. Jua ya kuwa unayemuomba si kiziwi, samiun alim, ni mtu anasikia na ni mjuzi zaidi. Lakini mwisho wa kwisha ujue ya kuwa kile kizuri kwako ndo Mungu atakupatia. Usije ukamnyanyasa binti ya watu, wewe uzae bwana. Kwani mtu kuzaa na kukosa kuzaa yeye ndio yajichagulia? Lillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Hii ni milki ya Allah, anampatia anayemtaka mtoto wa kiume au mtoto wa kike au wa kiume na wa kike, na anajalia wengine kuwa hawazai wala hawazalishi. Na hikma, wanaume wengine wanapata mwanamume, kuna mwanamke ama mwanamume wake ananipigia simu, mume wake ambaye mara nyingi za mwanamke ndio nishakuacha. Yaani talaka yako imefungana na wewe kuzaa mwanamke. Kizaa tu mwanamke nimekuacha. Kwani hao watoto tumboni ni tomato wanachagua zilizopasuka na ambao kwamba ni nzima. Sasa mwanamke watu aishi tu na stress, nifanye nini ustadi? Nini? Kwa nafikiri kuna chemical atameza abadilike kutoka kwa mwanamume au mwanamke? Hakuna. Kwa hiyo kila mmoja aridhike. Ikiwa umepata mtoto shukuru Mungu, ikiwa hujapata mtoto shukuru Mungu. Si mnajua kisa cha Khidri alipomuua yule mtoto? Amemuua mtoto akasema, wa amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Hii aya imetujulisha kwamba uongofu na usawa ni bora kushinda kupata mtoto. Hapa Allah amejalia Khidri amuue huu mtoto ili wazazi wawili waendelee kubakia katika barabara inayomridhisha Allah. Bimaana kuna wazazi wengine mashallah wamejitahidi sana wasio washirikina, lakini walipopata watoto wakawatibu hospitali zote, rukia zote, hawajapona, mwisho walienda kufanya shirki. Hivyo mjui kuna wazazi ambao mtu ustadhi nimempeleka hospitali, amesoma rukia, hajapona, inabidi nimpeleke kwa babu. Mnashangaa mtoto, kuna mahali naingia shaka, nashangaa mtoto ampakwa mashizi usoni, ampakwa madamu kichwani, shaka ni nini? Daktari amesema hivi ndio atapona, kwa sababu usiku yababaika sana. Ikiwa usiku yababaika sana, wewe mwenyewe, wewe mtu mzima, ukimuona mtoto amepakwa madamu, wewe mwenyewe washtuka babaika, sio? Sasa yeye mtoto mdogo ndio yupakwa damu kichwani, ndio ambacho kubabaika au ndio atazidi kubabaika. Sasa hizi ndio mashaka tuko na muombe Mungu kupatie mtoto, akikupa ni kheri, asipokupa pia ni kheri kwako. Alafu dua aina ya tatu, tunasema aina kwanza omba dua upate mke mwema. Aina pili omba dua kumtafuta huyu mtoto wakati unatupa mbegu katika shamba. Aina tatu, ukimpata mtoto umfundishe tabia njema na muombee Allah ampatie tabia njema. Fudail ibn Iyad ni mmoja katika wasomi jahabilatul ulama, ni katika wasomi wakubwa sana. Maulama leo wamekuja kukhtalifiana, je, kati ya Fudail ibn Iyad na Abdullah ibn Fudail ibn Iyad ni nani msomi katika hao wawili, msomi zaidi? Yaani kati ya baba na mtoto ni nani msomi zaidi? Yeye mara nyingi alikuwa akiomba dua kusema Allahumma inni qad ijtahadtu an uaddiba waladi falam astati Allahumma adibhu li. Ee Mola wangu, mimi nimejitahidi kumfundisha tabia nzuri mtoto wangu sijaweza. Ee Mola wangu, mruzukie mtoto wangu tabia nzuri. Anaomba dua kwa Allah. Na wewe kitu kimwombea Mungu mtoto wako, usichoke wala usikate tamaa. Na leo si lazima dua unayomuombea ijibiwe ukiwa wewe uko hai. Kuna wazazi wengine wameombea watoto wao dua na ilijibiwa baada ya wao kuingia makaburini. Leo wazazi wengi ni wepesi kuombea maangamivu watoto wao. Mtoto kikuudhi tu waombea mabaya, utateseka na wewe katika maisha yako, hautawahi pata raha, hautawahi fanikiwa. Alafu ifika mtihani wa sanaleta afeli, ustadhi, sielewi mtoto wangu afeli feli, sijui kwa nini. Tusha imefundishwa skuli mpaka jioni imefundishwa, wewe ushamwombea Mungu afeli, si ndio ameanza kufeli? Lazima uombe dua, usichoke. Mtoto wako hata awe muovu vipi, hawezi kuwa muovu kumshinda Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alipotoka na upanga kwenda kumuua Mtume.
Sema rajulu birrajul, mtu kwa mtu. Mimi namaliza watu wake, wakinimaliza itakuwa nishaondoshea matatizo watu. Lakini Umar bin Khattab pamoja na uovu wote, Sayyid Usman radhiyallahu anhu ni dua ya Mtume, Allahumma a'izz al-islam bi ahadi Umarayn, Mola wangu ipatie nguvu Uislamu kupitia mmoja katika Umar wawili. Umar wawili ni Umar bin Khattab na Amr ibn Hisham Abi Jahal. Angalieni Nuh alayhi salatu wassalam, mtoto wake alikuwa muovu, lakini hajakata tamaa na yeye. Ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin, qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' qala la 'asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma al-mawj fakana min al-mughraqin. Miaka mingapi? Wakati huo mtoto yuishi miaka 500, miaka 800, baba bado yamnasi mtoto wake, yamnasi, hajakata tamaa na yeye, yamuombea kwa kila njia, lakini ndio ile kilichoandikwa na Mungu hakiwezi badilika. Kwa hiyo muombee Mungu mtoto wako awe na tabia nzuri, usimwapize hata mara moja. Anakuja mzazi kwa Abdullah ibn Mubarak, anamwambia Abdullah ibn Mubarak, mtoto wangu ni mwovu sana. Abdullah ibn Mubarak anamwambia, hal da'auta alayhi, je, umemwombea mabaya mtoto wako? Akasema naam. Akikasirisha, mimi namuombea. Akamwambia, idhan idhhab faqad afsadta waladak, nenda wewe mwenyewe ndio umemharibu mtoto wako. Ni wazazi wangapi wanaharibu watoto wao kwa milimi yao? Wengi sana. Angalieni Umar bin Khattab radhiallahu anhu, ambao kwamba ndio mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba ndio mwenye kutufundisha malezi mazuri na kutufundisha tabia nzuri kumshinda yoyote. Na tofauti tumuige yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekuja kijana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana kwa kwamba damu inachemka sana, ameshaambiwa zina haifai, kuzini haifai. Akamwambia, ya Rasulullah, idhalli bizina, hivi nyinyi watu wa Kiamaiko hapa, mimi hapa ni kijishekhe kidogo kidogo, si ndio? Mtu akija tu, shekhe, naomba niruhusu nizini, nyinyi mtamfanyaje? Si mtaambia wao wanadamu, mtampiga ngumi za kila rangi. Akiingia hapa ameingia vizuri na sura nzuri, lakini akitoka itakuwa tunashindwa kutofautisha pua iko wapi na shavu iko wapi, si ndio hivyo? Lakini angalia huyu wakuja kwa Mtume, niruhusu mimi nizini. Masahaba wamekasirika sana, maneno gani ya ukosefu wa adabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalieni malezi sasa. Mtume akamwambia kijana huyu, kijana anaogopa, yosongea, songea tena karibu. Ashindwa na uoga kwa reaction ya masahaba. Sasa Mtume atareact vipi? Akamsogeza karibu karibu karibu. Mwisho akamuuliza kijana, je, wewe unaridhika mtu mwingine azini na mamako? Akasema la, siridhiki. Na kitu kinachoitwa zinaa si haramu kwa dini, ni haramu kwa nature na uhalisia. Kwa namna hii, huyo sema yotamani azini, lakini aridhiki mamake aziniwe. Je, kuna yoyote mzinifu ambao kwamba yotamani na yeye mamake aziniwe? Hakuna, sio? Lakini atakuwa tayari na yeye azini ajivinjari. Angalieni uslubu Mtume anamwambia, waridhika mamako aziniwe? Sema la. Waridhika binti yako aziniwe? La. Waridhika shangazi yako aziniwe? La. Waridhika anti yako aziniwe? La. Waridhika dada yako aziniwe? La. Mwisho kumwambia, ikiwa wewe ufurahiki watu wako waziniwe, basi na watu wafurahiki wewe uzini na watu wao pia watu wafurahiki. Hapo tukapata mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyosha mkono akasema, Allahumma ighfir dhanba wa naqi qalba wa hassin farja, ewe Mola wangu msamehe madhambi yake, tahirisha moyo wake, hifadhi tupu yake. Kijana sasa, nimeingia napenda uzinifu, nimetoka nachukia uzinifu. Hapo tukapata mambo matatu katika hii hadithi. Mambo ngapi? Jambo la kwanza, siku zote ukiwa baba usiwe dikteta. Siku zote ukiwa mzazi usiwe dikteta. Ukiwa wewe ni mzazi wataka kumwamrisha mtoto wako jambo au kumkataza jambo, mbainishe faida ile jambo unalomwamrisha na mbainishie madhara ile jambo unalo.
Na wazazi wengi wamekosa usulubu huu, ndio maana mtoto ukiwa mbele ya mzazi atafanya na mzazi ikiwa hayuko hafanyi. Kwa sababu wewe unamueleza kuna faida gani akifanya, wewe umetumiudikteta, maadamu mimi ni baba lazima ufanye. Sasa akiwa mbele yako atafanya, akiwa yuko mbele yako hafanyi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza uzinifu kwa njia ya kumbainishia madhara. Je, waridhika mamako aziniwe? Hii ni usulubu mzuri wa mzazi. Na ukimwona mtoto anafanya jambo, kabla ya kumkataza muulize kwa nini wafanya hivi. Jadiliana na mtoto wako. Hata Luqman alipomkataza mtoto wake shirki, alimwambia la tushrik billah. Kwa nini la ushrik billah? Kwa nini nisimshirikishe Allah? Inna shirka la dhulmun adhim. Yaqub alipomkataza Yusuf asieleze ndugu zake ndoto, akamwambia la tuksus ruyaka ala ikhwati. Kwa nini nisiwaeleze? Why? Ndugu zangu, fayakidu laka kaida, wasije kufanyia vitimbi. Na ili Yusuf asiwe na chuki na ndugu zake, Yakubu akamwonyesha kwamba hivi vitimbi vitasababishwa na shetani. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Kwa hiyo ukiwa mzazi usiwe dikteta ndani ya nyumba, kuwa karibu na mtoto wako. Ukiwa dikteta, ndio mtoto huyo akiwa na jambo atakueleza rafiki, lakini akuelezi wewe baba. Sasa so, baba yeye akiwa hataki hataki, ikiwa yotaka yotaka, hataki kujua waliotaka, hawezi kueleza ni kwa sababu gani wataka, wala hawezi kueleza ni kwa sababu gani hataki. Dikteta. Na pale unapomueleza mtoto wako hili jambo alifanya kwa sababu hii, lafaa kwa sababu hii, unajenga ukuruba na mtoto wako, unakuwa karibu zaidi. Hata yule mtoto wako ukiwa na jambo, kabla ya wewe kukueleza, wewe bado ushafahamu. Angalia kisa cha Shuaib. Shuaib binti yake alisema, ya abati istajiru inna khayra man istajarta alqawiyyu amin. Mwajiri Musa, mtu mzuri wa kuajiriwa ni mwenye nguvu, mwaminifu, si ndio? Siku zote ukitaka kumwozesha binti yako na mtu, lazima ujue kwamba yeye pia amekukubali, si ndio? Lakini Shuaib hakumuuliza binti yake, waonaje nikuozeshe kwa Musa? Alimwambia tu Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamani hijaj. Kwa sababu ameshasoma yale mazingira ya binti zake, ni kwa kuwa tayari hao washamkubali huyu jamaa. Automatic. Baba mwema ni yule kwamba yomsoma mtoto wake matatizo yake kabla mtoto kumweleza. Lakini mababa wengi wa siku hizi hawalei watoto, wanawasponsa watoto. Sijui mnanielewa nikisema hivi. Mababa wengi wanawadhamini watoto wao, lakini hawawalei. Baba yeye anajua kulipa shule fees, anajua kulipa vitabu, lakini hajui kuketi na mtoto wake wala hana muamala wote na mtoto wake. Mtoto akiinukia yeye ni maid, kuoga kwake ni maid, kula kwake ni maid, kila kitu ni maid. Ndio pale mtoto hajali kumpiga ngumi babake, sababu hana maingiliano na mapenzi baina yake na mtoto wake. Yeye alikuwa ni sponsor wa mtoto wake, hakumpatia malezi mtoto wake. Kwa hiyo kitu chengine ni wewe kufanya maongezi na mtoto wako, ujue kwa nini unafanya hivi, mbona unafanya vile. Baadhi ya vijana, unapata kijana ameingizwa hamasa kali, hamasa za vurugu. Wewe mtoto wangu sitaki hivi, mtoto kwamba nitafanya hivi, mpaka mara nyingine afikia mtoto kumwambia babake, wewe mnafiki wewe, sio? Lakini pale unapoketi na mtoto wangu, kwa nini unafanya hivi? Hii ni dini. Mtoto atakwambia hii ni dini, hii ndio function, na wewe pia umtolea dalili haifai, dalili ni hii na hii, mwisho anakuelewa, sio? Lakini imekosekana. Kitu cha pili, inatakikana wewe ukiwa ni mlezi, cha kwanza mweleze sababu unachomwamrisha na mweleze sababu unachomkataza, sawa? Kitu cha pili, kuwa na mazungumzo na mtoto wako kwa jambo lolote unalomuona anafanya. Kitu cha tatu, muombee dua. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam muombea dua, akasema Allahumma ighfir dhanba wa naqqi qalba wa hassin farja. Mwisho kabisa, naona time imekwisha na nimerefusha sana.
Ukitaka kuwa ni mlezi bora kwa mtoto wako, kuwa role model kwa mtoto wako. Usimwamrishe mtoto wako akununulie sigara alafu umwambie sitaki kukuona ukivuta sigara. Yaani unamwambia kanunulie sigara alafu hapo hapo unamwambia sitaki kukuona ukivuta sigara. Kwa nini uvute sigara? Baba anambia hii ni ya watu wakubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa mkubwa pia itabidi nivute sigara, si ndio? Kwa hiyo mtoto wako atabakia kila siku ni mtoto, si pia atakuwa mkubwa. Sasa wewe kuwa role model kwa mtoto wako, usimwambie mtoto wako aswali wakati wewe huswali. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa umra, awaamrisha masahaba wanyoe, masahaba wote hakuna hata mmoja amenyoa. Ummu Salama amwambia, unajua nini? Ya Rasulullah, wewe nyoa, itatosheleza tu wao watanyoa. Mtume alikwenda kunyoa tu, masahaba wote wameenda kunyoa. Kwa hiyo kuwa role model kwa mtoto wako. Kila wewe hutaki mtoto wako afanye, usifanye wewe, usile miraa wewe, alafu mtoto wako usile miraa. Wewe unakula miraa, alafu na mtoto wako asile miraa. Kwa nini Sheikh? Kwa nini? Mbona? Mbona wale hiyo watu wakubwa, alafu yule kwamba miraa si haramu. Lakini akila wale wanasema bismillahir rahmanir rahim, akila miraa wanasema bismillahir rahmanir rahim. Wasemaje? Mtu akila miraa anasema bismillahir rahmanir rahim. Au ukimaliza kula sema alhamdulillah alladhi at'amani wa sakani wa ja'alani minal muslimin. Na ukimwona mtu afanya hivyo utashangaa, wewe kwa nini unafanya hivyo? Miraa ndio wewe, kwa sababu tayari sisi tunajua haifai, ni ubishi tu. Mzazi mmoja, namaliza na hichi kisa, amemuita, na visa kwa namna hii viko vingi, amemuita rafiki yake nyumbani. Waketi waongea, alikuwa ameketi hivi kama vile ameketi huyo hapo. Mtoto wake yutoka huko, jamaa yuongea na mwenzake, mtoto yutoka huko, yule mbio, yoshumu ile miguu ya babake, yoshumu miguu ya babake. Si mnajua watoto wa kishumbo lazima wataacha nyute nyute zile. Si yule jamaa anashangaa, mbona mtoto afanya hivi? Yule baba ambaye anaondoka, kidogo na mazungumzo na mgeni, baadaye mtoto aenda zake, mara sijisahau, anakuja tena yoshumu miguu ya babake. Baba anamwambia mara sasa yule mgeni akasirika, wewe ndio umemwamrisha mtoto wako afanye hivi? Baba akasema la, mimi simwamrisha afanye hivi. Lakini mimi nikiamka fajiri naamka na yeye, huwa naenda kwa mamangu kumwamsha mamangu ambaye kwamba ni nyanyake huyu. Lakini kumwamsha mamangu simwiti kwa jina wala simgusi, huwa naenda kubusu zile nyayo zake apate unyevunyevu mdomo wangu. Mtoto yuaona. Sasa ndio yeye pia haja kunifanyia hivi. Fahamuni ya kuwa yale mnaowafanyia wazazi wenu ni deni, mtakuja kulipwa na watoto wenu. Ikiwa wewe umfanyia mzazi wako mabaya ni deni, deni hilo utalipwa na mtoto wako mabaya vile vile. Ikiwa umfanyia mazuri ni deni, deni hilo utakuja kulipwa na mtoto wako mabaya vile vile. Baba mmoja kijana wake anketi wachora nyumba, alafu huyu sehemu ameweka store. Baba muulize, hii room yako ya nani? Yule mtoto asema hii room ni yangu. Na hii hapa hii ya wageni. Na hii hapa ya watoto wangu. Na hii store ya nani? Ambaye baba, hii store itakuwa ni yako inshallah. Mbona mimi niko kwa store? Kwa sababu babu yetu pia anaishi kwa store. Na wewe pia utaishi hapa hapa. Kwa hiyo vile wewe utakapofanya ndivyo watoto wako watakapokufanyia. Wewe ndio utakuwa kuwa role model kwa watoto wako. Fanya mazuri wao watafanya, fanya mabaya wao watakuiga. Vile unapofanya utafanyiwa. Vile ambavyo kwamba unafanya utafanyiwa. Na kikubwa kabisa tulichofeli kwa malezi ni pale tulipowalisha watoto wetu mali ya haramu, ndio wote wakawa tabia zao ni za haramu haramu, mbovu mbovu. Ma nabata fi suhti fannaru aula bihi, chochote kilichokuzwa kwa haramu hicho kinastahili kuingizwa motoni, kwa sababu kitafanya matendo tu ya haramu. Wazazi wetu zamani walikuwa watoto wao ni wema kwa sababu wanazingatia wale cha halali. Leo watoto wetu wamekuwa waovu pamoja na elimu nyingi na wasomi wengi, kwa sababu tutazingatia wale chochote wanachotaka hata kama ni cha haramu. Wewe mzazi uenda mbio, chukua riba ujenge ghorofa kwa sababu ya watoto.
Waiba kwa sababu ya watoto, waua kwa sababu ya watoto, wadhulumu mtu ardhi yake kwa sababu ya watoto, alafu utaka hao watoto wawe wema? La, haiwezekani. Kula ya halali, mlishe mtoto wako cha halali, na biidhnillah Allah atamruzukia watoto wema. Hii mada ni ndefu sana, lakini natumai haya machache niliyogusia, bila shaka itakuwa tumefaidika. Nilipopata ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala, na nilipokosa ni uchache wa elimu yangu na shetani, na namuomba Allah anisamehe na yale aliyotuelimisha nayo ayatilie baraka, itunufaishe sisi na wale wanaotusikiliza, na mengi tusiyojua. Ee Mola wetu, tunakuomba utuelimishe na utupatie taufiki ya kufanyia kazi yale uliyotuelimisha. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ewe Mola wetu, tunakuomba utujalie tuwe wazazi wema kwa watoto wetu, na uwajalie watoto wetu wawe wema kwetu na wawe wema kwa jamii kwa jumla. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.